Wasafi Media inaendelea kukuletea taarifa mbalimbali kutoka mkoa wa Njombe, na mimi ni Shukran Kawogo. Kamati ya Bunge ya Kudumu Utawala na Serikali za Mitaa imeutaka Mfuko wa Maendeleo ya Jamii kuhakikisha inajenga nyumba za watumishi katika kituo cha afya cha Ilengetitu kilichopo katika jimbo la Lupembe wilayani Njombe ili kupunguza changamoto zinazowakabili watumishi hao. Maagizo hayo yamekuja mara baada ya mbunge wa jimbo la Makete Festo Sanga alipowasilisha changamoto za wananchi kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Lupembe Edwin Swalle. Moja ya changamoto zilizopo katika eneo hilo ni nyumba za watumishi wa kituo cha afya, maji, umeme na barabara.
Mimi ni ndugu yenu, mtoto wenu, mzaliwa wa hapa Njombe, lakini jirani yenu, mbunge wa Makete, kama nilivyojitambulisha, Festo Richard Tuntemeke Sanga. Sasa wakati ninakuja huku ilibidi niwasiliane na kakaangu wakili msomi Enos Swalle, mbunge mwenzenu, mbunge mwenzetu, amenituma niwasalimie sana. Ilengetitu oye! Amenituma niwasalimie sana. Tulipaswa tuwe naye leo hapa, lakini kwa sababu na yeye ana majukumu ya kibunge ameenda kwenye ziara. Amenituma nizungumze mambo machache, lakini jambo la kwanza, TASAFU na viongozi kamati, Mheshimiwa mbunge anashukuru sana, mkurugenzi wa TASAFU, mbunge anawashukuru sana kwa haya yote, mradi wa barabara lakini na mradi wa zahanati. Anaomba tu jambo moja, hapa bado tuna changamoto ya jengo la mama na mtoto. Anaomba sana msaada ili huduma za mama na mtoto zipatikane hapa. TASAFU basi mkiwakumbuka tena muendelee kuwakumbuka. Ilengetitu oye! Ilengetitu safi. Lakini kwa sababu mwenyekiti, hii kamati ndio inayosimamia hadi TARURA, Mheshimiwa mbunge amenituma niombe barabara tulikotoka. Barabara tulikotoka imekuwa ni changamoto, nadhani muona umbali tuliotoka. Tungewekewa hata kiwango cha changalawe, wananchi hao tungewasaidia sana. Wanaomba sana barabara, si kweli ndugu zangu? Barabara oye, sio oye? Kwa hiyo tunakuomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini jambo lingine ambalo tunaenda nalo, tunajua kuna changamoto kubwa ya maji, na mbunge ameniagiza niwaambie tayari yuko kwenye mazungumzo na wizara kwa ajili ya mradi wa maji hapa Ilengetitu. Kwa hiyo analifanyia kazi kweli kweli. Alirudi kuwashukuru kwa ajili ya kumchagua. Ameambia niwaambie anarudi sio siku nyingi tena kwa ajili ya kuzungumza na nyie mambo ambayo yanaendelea kwa ajili ya serikali yetu. Ilengetitu safi. Kwa niaba ya wakili msomi Enos Swalle, mbunge wa jimbo hili, anasema niwasalimie sana, lakini mumuombee, tunaelekea kwenye bunge la budget, akaombe, akadove. Si ndio? Akadove.
Aidha, kwa upande wa mwenyekiti wa kamati hiyo Abdalla Chaurembo amewapongeza wananchi kwa kutoa mchango wa maendeleo ya ujenzi wa kituo cha afya cha Ilengetitu sambamba na kumwagiza mkurugenzi wa TASAF pamoja na TARURA kuhakikisha wanatatua changamoto hizo.
Tumefika hapa, tumekutana na wananchi mpo, wananchi ambao mmechangia zaidi ya milioni 16 katika kuhakikisha jengo hili linafanya kazi. Kamati hii ni kamati pia inaisimamia TASAF, na waziri wa kamati hii pamoja na mawaziri wengine ni mama yetu, rais wetu mpenzi, Mama Samia Suluhu Hassan. Ametutuma tuwapongeze sana. Anathamini kazi kubwa mnaoifanya ya kuchangia maendeleo katika kijiji hiki. Na yeye kama rais mambo mengi ameyafanya katika wilaya, lakini na haya ya kijiji ametuagiza baada ya hii risala kusomwa, sisi kama kamati tutoe maelekezo kwa TASAF ili yale changamoto ambayo mliokuwa nayo ya nyumba ya watumishi iweze kutatuliwa. Mkurugenzi wa TASAF, rais wetu anakuagiza nyumba hiyo ya watumishi ijengwe. Wananchi, huyu ndio mkurugenzi wa TASAF. Mmemuona eh? Sasa huyu tumemwambia naye awepo hapa, Na sisi kama kamati tunamuelekeza, tunamuagiza ujenzi wa nyumba hiyo ufanyike mara moja. Lakini mmezungumzia swala la umeme, mbunge amezungumza kwa niaba ya mbunge wenu. Sisi kama kamati tunalichukua, tunaenda kulifanyia kazi swala la maji na mambo yote mliyoyazungumza. Naamini tunao watu wa TARURA tumefuatana nao. Injinia wa TAMISEMI si upo? Barabara hii mmeiona eh? Na kilio cha wananchi mmekiona. Tengenezeni mazingira ya kuona namna gani tunatatua matatizo ya wananchi wa hapa.
Kamati hiyo imetembelea na kukagua miradi mitatu ya ujenzi wa kituo cha afya cha Mtwango, kituo cha afya cha Ilengetitu kilichojengwa kwa msaada wa TASAF pamoja na mradi wa kusaga kokoto wa kikundi cha vijana uliopo Mtwango, ambapo kamati hiyo imeridhishwa na miradi hiyo.